Fashakatil mar'atu amraha, huyu mwanamke kwa sababu ndo Uislamu upo na kiongozi wao ndio anayepelekewa kesi zote, Mtume alikuwepo. Mwanamke huyu akenda akashtaki linabii sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwa Mtume akenda mashtaka, Allah humletea ufumbuzi. Mwanamke aliyeahidiwa adhabu hiyo akenda akalalamika shida hii kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa anzalallahu, ndiyo maana Allah akateremsha hii hukumu, akaweka sharia, atalaqu marratani, kuanzia sasa talaka itakayokuwa inamruhusu mume kumrejea mkewe ni mara mbili tu, na mara ni kitendo cha kuitoa hiyo talaka, akawa si mke wa mtu, halafu ndani ya eda mume akaamua basi ninakurejea. Kikifanyika hiki, kuacha na kurejea kwenye maisha ya wawili hawa ya ndoa, wanahesabika wameshaachana mara moja. Mara ina mwanzo na mwisho. Kama katoa talaka halafu kabla ya eda kuisha akarejea akawa ni mkewe, inahesabika ndani ya maisha yao ya ndoa wameshaachana mara moja. Hiyo ni mara moja, kuacha na kurejea. Yakaja yakatokea tena magomvi, mume akatoa talaka halafu akaamua kurejea kabla ya eda kuisha, anayo haki ya kufanya hivyo kwa mara ya pili. Hiyo itahesabika ni mara ya pili kwenye maisha yao ya ndoa wameshaachana. Sio ile kukaa ukamwambia nishakuacha, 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 mtu akawa anahesabu maneno. Leo kamwacha talaka saba. Hakuna talaka saba. Kamwacha tatu za mpigo wakati Mtume yuhai. Kaja Abubakari baada ya kufa kwa Mtume, akakaa na Omar muda mchache baada ya kuondoka Abubakari. Hukumu ya mambo haya ilikuwa inahesabiwa hivyo, lakini wakati huu Uislamu ulikuwa unapanua mipaka yake. Wanaingia watu kwenye Uislamu kutoka kwenye majimbo yenye tamaduni tofauti. Ubabe na jeuri za wanaume ulikuwa umezidi. Kesi zinakwenda kwa Umar ibn al-Khattabi, huyu kaachwa talaka tatu za mpigo na huyu kaachwa talaka tatu za mpigo, lakini baada ya talaka tatu mumewe anamtaka mke na mke anamtaka mumewe. Sasa hapa vipi? Omar akasimama kuhutubia, akamwambia, mara zote tunakufundisheni utaratibu wa kuacha. Huu utaratibu tangu Mtume yupo, kakaa Abubakari, kwa nini mnakuwa wakorofi wanaume siku hizi? Omar naye mnamjua ni mtu kidogo ana maamuzi. Akasema kuanzia sasa atakayenijia kati yenu kamwacha mkewe kwa mtindo huu, akinijia kamwacha talaka tatu za mpigo nitazitambua ni tatu kweli. Alitaka kuwakomesha wasifanye, maana kama humtaki hiyo hiyo moja tu mwache, halafu usimrejee tu, mwache, mpe huduma mpaka zile siku ziishe. Zikiisha ndo mnaambiwa mtengane kwa ihsani, huyu akatafute riziki upande mwingine na wewe ukatafute riziki upande mwingine, msitengeneze madhara. Hiyo hiyo moja inatosha kama humtaki. Hichi kipindi cha eda ni cha kukupimeni uwezo tu, munaweza kutengana kweli? Halafu huyu mke hana haki ya huyu mwanamme tumboni mwake kwamba hana mtoto. Kuna sababu za kuwekwa hiyo faradhi ya eda. Na mara mbili inawezekana hasira zimemsukuma mwanamme akafanya maamuzi baada ya kukasirika, akapewa na fursa hiyo mara ya pili. Haya, na mara ya pili, kama ilikuwa ile ni accident, hasira zimekupelekesha, uchunge tena usije ukafanya jambo hili tena. Ikitokea mara ya tatu haina excuse,